Peke yako na Mungu, ikiwa ni sehemu ya pili katika mfululizo wa masomo yangu. Somo lililopita tulizungumza juu ya imani ya kupokea, imani ya kupokea. Leo tutakuwa na somo linalozungumzia juu ya peke yako na Mungu. Imani tunapaswa kuelewa ya kwamba imani haipimwi na imani inajaribiwa. Na leo tunapotazama peke yako na Mungu, lazima tutambue kwamba katika maisha yetu hapa duniani, katika maisha ya wakazi wa ulimwengu, kuna wakati tunapitia katika nyanja ambazo ni ngumu, mambo mazito tunayabeba katika vifua vyetu, mambo yanayotugusa na wakati fulani hatuwezi hata kuyabeba peke yetu. Na hivyo wakati fulani tunakwenda kwa madaktari, tunakwenda kwa mashehe, tunakwenda kwa wachungaji kushirikiana nao. Neno la Mungu linasema mama mmoja aliingia katika hekalu akiwa peke yake, na hii ni baada ya kupitia wakati mgumu wenye machozi mengi. Na alipoingia, neno la Mungu linasema alikaa chini na kuongea na Mungu, na Biblia inasema Mungu alimsikia. Ni jambo gumu kiasi gani unalopitia katika maisha yako? Limekuwa zito kiasi gani? Limekutoa machozi kiasi gani? Na hata hilo unaweza kulishinda kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kuna wakati ambapo Mungu hatataka kukutana na wewe kupitia mchungaji, hatahitaji kukutana na wewe kupitia shehe, hatahitaji kukutana na wewe kupitia kiongozi wako wa dini. Mungu atahitaji kukutana na wewe ukiwa peke yako. Kuna mambo ambayo ni mazito na Mungu hatahitaji kukutana na wewe kupitia mtu mwingine. Atahitaji kuzungumza na wewe ana kwa ana ukiwa peke yako. Atahitaji kuzungumza na wewe ukiwa faraga. Mungu anahitaji kukutana na wewe. Mungu akubariki unapojiandaa kukutana naye.